Usafirishaji, ule muda ambao ulikuwa unatumika kutokana na mwingiliano wa hizo shughuli nyingi na changamoto hiyo ya barabara, sasa unaweza kupungua na kuongeza tija katika hizo shughuli za kiuchumi. Lakini vile vile hata usalama kwa wananchi katika barabara. Sasa hivi kwa kuwa na barabara za lami ambazo zina mitaro mikubwa, zamani kwa historia hayo maeneo kutokana na kukosa hata barabara ya lami na hiyo mifereji, kulikuwa na wananchi wanapata mafuriko makubwa. Lakini sasa hivi tunaona hayo manufaa ya kuwa na barabara na hiyo mifereji yamepunguza kwa kiasi kikubwa hayo majanga na maafa ambayo kwa kipindi fulani yalikuwa yakitokea. Lakini eneo kubwa sana ambalo wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo na sisi wenyewe kama halmashauri ya manispaa ya Morogoro, kwa kweli barabara hii ya kilomita 12.85 na ile mifereji ya mikubwa yenye urefu wa kilomita 4.4 tumeanza kuona kabisa ishara itachochea kwa kiasi kikubwa shughuli za kiuchumi.
Mimi nilifika hapa Morogoro mwaka 97. Nikaishi hapa baadaye, kabla ili hapa palikuwa ni kama pori tu. Baadaye nimerudi, nikaondoka, nikarudi 2019, nikakuta barabara zipo ni mbovu, na sisi hapa tuna shule mbili. Shule ya Koradini Primary na shule ya Petro Marcelino. Tumepata shida sana kwa usafiri hata wa mabasi kukwama njiani. Barabara ilikuwa ni mbaya sana. Kuwafikisha watoto hapa ilikuwa ni kazi sana. Lakini kwa sasa hivi hata nyinyi wenyewe mnaona, sasa hivi barabara iko safi, tunaweza kusafiri kwa raha bila shida, bila matope, tunafika safi. Na magari yetu sasa tunaamini kwamba yatakaa vizuri, uharibifu utapungua. Na kitu kingine pia, mtaa wetu umechangamka sasa hivi. Tunaona hata magari yanakuja mengi, usafiri umekuwa rahisi, kwa sababu panapokuwa na barabara ya lami tayari watu wanaamini kuleta vyombo vyao vya usafiri. Kabla ilikuwa ni ngumu kuvileta kutokana na uharibifu wa barabara. Kila mmoja analinda chombo chake ili kusudi kisiharibiwe.
Tunashukuru serikali kwa hapa ilipofikia, imetusaidia kwa hiki ilichotufanyia kutuwekea barabara nzuri, miundombinu mizuri. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwamba barabara zilikuwa mbovu mno, watu walikuwa kufika hospitali ilikuwa ni kwa tabu, lakini sasa hivi serikali tunaishukuru kwa hapa ilipofikia kutengenezea barabara hii, inatuokolea muda, imetuongezea kipato kwa namna moja au nyingine. Yaani kwa sasa hivi na zamani, kiukweli zamani njia zilikuwa ni mbovu sana. Yaani gari zilikuwa zinapita kwa tabu, zilikuwa zinanasa, watoto walikuwa wanachelewa mashuleni, wafanyakazi pia walikuwa wanachelewa, hata sisi tulikuwa tunapata kipato kwa tabu sana. Tofauti na sasa hivi kidogo miundombinu hii ilivyoboreshwa kwa namna hii imetusaidia kwa kiasi kikubwa.